Sheria za nchi yetu zimetungwa na zipo kwa ajili ya lengo la kulinda maadili ya taifa letu la Tanzania. Na kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, ni kosa la jinai kwa mtu yeyote kutengeneza, kuchapisha au kusambaza picha mbalimbali za ponografia chafu na za uasherati. Ndani ya taifa letu la Tanzania ni kosa la jinai kwa mtu yeyote kuchapisha, kutengeneza ama kusambaza picha za ponografia, hasa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na mifumo mbalimbali ya kompyuta na teknolojia ya habari na mawasiliano. Mtu anaweza akajipiga au akajirekodi picha mbalimbali chafu za uasherati za ngono, akaamua kusambaza WhatsApp, akaamua kusambaza Instagram, Facebook, YouTube, Twitter au WhatsApp. Sasa kwa mujibu wa sheria ya makosa ya mitandao ya mwaka 2015 kifungu cha 14 kinatamka wazi ya kwamba ni kosa la jinai kutengeneza, kuchapisha na kusambaza picha za ponografia. Na lengo la sheria hii ni kuhakikisha ya kwamba tunalinda maadili ya taifa letu. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo mtu anaamka tu anajipiga picha za ngono za uasherati na kuanza kusambaza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Hili ni kosa kwa mujibu wa sheria. Hatuwezi kuenda hivyo kama taifa. Adhabu yake kwa mtu ambaye atatiwa hatiani kwa kosa la kuchapisha, kusambaza picha za ponografia chafu za uasherati za ngono ni kifungo jela kisichopungua miaka 10 au fine isiyopungua milioni 30 au vyote kwa pamoja, maana yake fine pamoja na kifungo jela. Na tunaona adhabu hizi ni kali sana kwa sababu lengo la sheria hii ni kulinda maadili ya taifa letu la Tanzania. Mtu yoyote yule anapokamatwa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na mamlaka ya mawasiliano nchini ya kwamba ametengeneza au amechapisha na kusababisha kusambaa kwa picha za ponografia chafu za uasherati za ngono, anapopelekwa mahakamani kwa kweli atashtakiwa kama kosa la jinai, na mahakama itahitaji ushahidi wa kina kutoka kwenye mamlaka zinazohusika, hasa mamlaka ya mawasiliano na jeshi la polisi pamoja na kitengo chake kinachohusiana na makosa ya kimtandao, Cyber Crimes Unit. Sasa niseme kosa kwa yule aliyetengeneza, unaweza kuwa sio wewe ambaye unaonekana kwenye picha ukifanya tendo la ngono, lakini kuna mtu ameamua kusambaza picha zako. Kwa hiyo kosa linaanzia pale unapoanza kusambaza. Unachukua picha zile kwenye simu yako, unaanza kusambaza kwenye mitandao ya kijamii, unaanza kusambaza kwenye magrupu ya WhatsApp. Hilo ni kosa kwa mujibu wa sheria. Hilo ni kosa kwa mujibu wa sheria. Ama ni wewe mwenyewe umeamua kujipiga na kuanza kusambaza, hilo ni kosa kwa mujibu wa sheria za taifa letu la Tanzania. Sasa mamlaka yetu ya mawasiliano nchini ina uwezo huo na ina teknolojia hiyo ya kutrace na kujua kwamba aliyeanza kusambaza ni nani. Kwa hiyo watatrace mpaka kujua aliyetengeneza ni nani, aliyesambaza ni nani. Na kwa kweli kutokana na teknolojia ambavyo imekuwa kubwa, kuna urahisi wa watu wakati mwingine kutengeneza picha za hovyo kwa lengo la kumchafua mtu. Sasa jambo hili tunaziachia mamlaka za nchi zinazohusika kufanya uchunguzi wa kina, na mwisho wa siku, kwa sababu pia zina teknolojia kubwa, itajulikana ya kwamba je, ni kweli jambo hili ama si kweli. Kwa sababu maisha ya faragha, watu wanao maisha yao ya faragha, lakini unapofika hatua ya kuanza kurekodi maisha yako ya faragha alafu na kuanza kusambaza kwenye mitandao ya kijamii, kwanza kwangu mimi naona ni uendo wazimu, na mtu wa namna hii nadhani anatakiwa pia kupimwa akili kama kweli akili zake ziko timamu, kwa sababu si jambo la kawaida kwa mtu yote mwenye akili timamu, kwa mtu yote anayejielewa, kwa mtu yote mwenye heshima katika jamii kujipiga picha za ngono na kuanza kusambaza kwenye mitandao ya kijamii. Na kwanza unajiuliza kwa nini ujipige picha za namna hiyo ukiwa kwenye faragha zako?
Ni kwa ajili ya faida ya nani? Hapo ndipo uendo wazimu unapoanzia. Hapo ndipo upungufu wa akili unapoanzia. Kwa nini ujipige hizo picha? Kwa ajili ya faida ya nani? Lakini pia nao unapozichukua na kuanza kuzisambaza, una lengo gani na kwa ajili ya nini? Kwa hiyo ndio maana kwa mujibu wa sheria, aliyezitengeneza, anayesambaza, wote adhabu yao ni moja: jela miaka 20 ama faini milioni 30 au vyote kwa pamoja, kwa sababu ni mambo ambayo kwa kweli hayafai katika jamii yetu na ni kinyume kabisa cha maadili ya taifa letu la Tanzania. Tuungane wote wa Tanzania kwamba picha za namna hii hazifai hata kidogo kuziiga wala kuzisambaza wala kuzitengeneza. Delete kabisa kwenye mifumo yako ya mawasiliano, zisionekane Instagram yako, zisionekane Twitter, Facebook wala YouTube wako, wala kusambaza kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp, kwa sababu jambo hili lina athari kubwa kwa maadili ya taifa letu la Tanzania.